Wananchi wangu wa Magoma na Binagi, tulikuwa na mkutano kule wa hadhara, na nilipotoa nafasi ya watu kuuliza maswali, sehemu kubwa kila mtu ambaye aliomba nafasi Mheshimiwa Naibu Waziri kuzungumza alikuwa anasema ni kwa nini wameletewa majengo badala ya huduma. Na mimi ilipotokea tu kwamba umepata kibali cha wizara kuja kufanya ziara hapa, mimi nikakuomba ufike hapa, na nakushukuru sana, mpigie makofi Mheshimiwa Naibu Waziri. Na nilipendekeza hapa kwa sababu pia wewe ni daktari wa binadamu, kwa unaweza ukajua namna wanavyolalamika, namna ambavyo ni ngumu katika eneo hili. Bahati mbaya au nzuri, kituo hiki walianza wananchi wenyewe kwa kuona kwamba wana shida. Sasa ilipokuja serikali imeleta fedha hapa ya Chama cha Mapinduzi, watu walipiga makofi kwa sababu walijua sasa serikali imeona, imeunga mkono juhudi zao na sasa watapata huduma. Huduma ni kama ambavyo zimeelezwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama nilivyozungumza, nirudie tena kwamba eneo hili kwenye halmashauri kwa ujumla wake tuna tatizo katika sehemu ya afya. Tuna tatizo kubwa kwa sababu maeneo mengi ambayo tulikusudia watu wapate huduma, utaambiwa mambo kama haya haya. Hata huko nakwenda Nyangoto utakuta changamoto hizi zipo. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba hapa kuna shida ya wataalamu, yale maelekezo yako sisi tutasimamia. Sisi baraza madiwani halijawahi kuletewa maombi. Wataalamu wanachoweza kusaidia sisi ni kuweka vipaumbele. Nilimwambia Daktari DMO atueleze kwenye zahanati ipi inataka nini ili watu huduma. Kituo cha afya kipi kinapungua nini tupitishe. Kwa madiwani hawajawahi kukataa kupitisha budget. Hata hapo na Shelicho tulipata shilingi bilioni 1 zimepungua, tulikubali kupitisha milioni 630 kwa sababu walileta wakajenga hoja, madiwani akakubali tukapitisha. Kwa hata hapa, hata kama akiamua kwenda kwa awamu, sisi tupo tayari. Jambo kubwa ni kwamba tunapokuwa Mheshimiwa Rais Mama Samia ameelekeza watu wapate huduma, tunatarajia wataalamu wetu wakimbie spidi ya 100 ili ile huduma iweze kupatikana katika eneo hilo. Jambo la pili ni mipangilio tutajia kwenye halmashauri hii. Tuna fedha nyingi, nirudie tena. Tuna fedha nyingi za mapato ya ndani. Wananchi hapo kama unavyoona hali hewa wanalima, wanauza mazao. Kuna kila mahali kwenye kata zetu kuna masoko, kuna minada, kuna magolio na watu wanafanya biashara kubwa hata kutokea Kenya. Kwa fedha, mzunguko wa fedha ni mkubwa sana hapa Tarime. Watu wanachotaka fedha zilizopo wapate huduma za kijamii. Hili la barabara hili ambalo limesoma kama taarifa, hilo ni la kwetu. Injinia wetu tulishaongea naye, ameweka mpango sehemu ndogo tu. Hiyo sio changamoto. Changamoto hapa ni watu, majengo yale, kina mama wajifungulie hapo, lakini pia wapate upasuaji na vifaa vilivyopo humo ndani wataalamu vitumike. Wananchi hao, Mheshimiwa Naibu Waziri, jimbo langu ni watu wanachangisha maendeleo. Kuna majengo mengi wamejenga hapa kwenye maboma, sekondari nyingi wananchi wameshiriki, vituo vya afya na zahanati. Lakini ukiwaambia wachange fedha leo, humo ndani kuna tiles, kuna rangi zimeharibika, watagoma. La mwisho ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia. Katika jimbo hili mpelekee salamu. Katika mahali ambapo hatapata shida kupata kura za 2025 na Chama cha Mapinduzi ni jimbo la Tarime vijijini. Pigia makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kwa sababu unapozungumza hapa kuna kituo cha afya hiki tumepata milioni 654, lakini ukienda kule Bumera kuna milioni 500, ukienda Mtana kuna milioni 500, wamekwambia Kuyanja kuna milioni 300, ukienda pale Sirari hiyo x-ray machine milioni 350, Nyamwaga x-ray nyingine mpya. Tumepata pia na ambulance katika jimbo hili. Kuna miradi ya maji imeota kama uyoga, ule wa Sirari hupo, hapa kuna mradi wa maji, Nyamwaga kuna mradi wa maji, nenda mpaka Magoto, nenda mpaka Kuihancha, nenda mpaka Mtana, miradi ya maji imekuja. Lakini kubwa zaidi ambalo umetengeneza siasa nzuri sana ni kitendo cha kutoa fedha bilioni 138 maji yatoke Ziwa Victoria yaje Rorya, yaende Tarime mjini, yaende Sirari, yatapita hapa kwenda Nyamongo na Nyamwaga. Mama Samia oye! Hilo ni jambo kubwa. La mwisho, wananchi hawa wote, Mheshimiwa Rais ameleta fedha ya madarasa. Mara ya kwanza tulipata bilioni 2.4, tukajenga madarasa karibu kila kata. Mwaka jana mwishoni, kwa kujiandaa na form 1, ameleta milioni 460, watoto wote wanaenda darasani na viti. La mwisho ni kusaidia kuelekeza watumishi watusaidie kupanga vipaumbele na hasa matumizi ya fedha. Sisi hapa Tarime tulipangiwa 40% iende kwenye miradi ya maendeleo. Wakati huo mapato yalikuwa chini ya kiwango. Lakini sasa hivi wanakusanya zaidi ya bilioni 6. Tunaomba hiyo fedha igeuzwe. Ile fedha ya maendeleo hii 60%, 40% hiyo kwa matumizi mengine, ili miradi ifanyike maendeleo ya wananchi, kama haitakwaza utendaji wa halmashauri.
Tunashukuru sana kwa kuja kwetu hapa. Wananchi hao waliomba pale kwamba wataalamu ndio walikaa wakapendekeza miradi ya fedha shilingi bilioni 5.6 ya CSR. Miradi inajulikana, wana kitabu wamechapisha, wanacho. Mafundi walianza kazi jimbo zima kwenye kata zote, na nimesema miradi imesimama kwa sababu pia mafundi hawajalipwa. Mgodi na fedha walitokea. Nimelazimika Mheshimiwa Naibu Waziri kuniita kikao cha ofisi ya mkurugenzi, meneja wa mgodi wa Barrick pale Nyamwaga, tukazungumza kwa nini watu hao ni loko fundi wamechukua vijana hapa mtaani wamewapa kazi. Hao vijana ni wa mtaani, hata kumlipa 200 akanunua unga. Wamezua ugomvi kwenye familia zao kwa sababu hawajalipa fedha, na fedha ipo kwenye mgodi. Kwa miradi mingi imesimama kwa wale mafundi ambao hawana uwezo mkubwa kwa sababu hawajalipwa fedha CSR. Lakini kwamba kuna mtu hajui kama mradi upo unafanya kazi, sio kweli. Mimi ninachoomba, pamoja na mambo yote tunazungumza hapa, nataka nitoe ombi kama mbunge wa jimbo hili, halmashauri hii kwa fedha zilizopo za mapato ambazo wananchi wanalipa kodi, kwa fedha za mgodi, kwa wadau wa maendeleo, tunataka mtusaidie utendaji uliotukuka katika idara mbalimbali kwenye halmashauri hii, ili tusiwe na maswali mengi ya kurundika mavifaa hapa alafu watu wanalalamika huduma hazipo. Hilo ni ombi mahususi na nitawaandikia ofisi ya TAMISEMI. Narudia tena, tunaomba tuangaliwe wataalamu wanaoweza. Huwezi kuwa na mtu ambaye tangu anazunguka anazungumza ambao unataka kujifiche, ukimbie. Hii hatuwezi kuficha, Mheshimiwa Naibu Waziri. Hawa ni watu waliosomea nafasi, ni wataalamu. Kila mahali unaona, alikuja mkuu wa mkoa pale, ameenda hata DC. Yaani DC mpaka ndo akakagua mradi. Ameenda Bumera ni haya haya alikuwa anaonyesha. Wameenda kule Mtana malalamiko haya haya. Kule Kuranja kuna kelele, Yankuru kuna kelele, Itandula kuna kelele, Nyamwaga kuna kelele, hapa Magoma ndio usiseme. Sasa tunafanyaje Mheshimiwa Naibu? Hii sio sawa. Hawa wanadhalilisha serikali. Mpaka unahoji hivi engineer alisoma chuo gani huyu? Ana cheti kweli huyu?
Kweli.
Haiwezekani.
Waambie mbunge.
Sababu hata mpaka wananchi wakaja wanashangaa. Hawa walijua kwamba unakuja kufanya ziara. Kwa nini wakaandaa taarifa? Nataka tuambie tumefanya hiki, tumefanya hiki. Tumekwama hapa, utusaidie. Yale halmashauri watuambie. Yeye watamesema wabebe. Lakini kwa namna hii kwa kweli sasa hii miradi, hii jimbo unaweza kufanya miradi wiki nzima na usimalize. Kila mahali kuna hela. Ile utakutana na changamoto ya kiutendaji. Hili ni la kwenu. Tuangalie idara muhimu hizi hapa, engineer, angalia idara ya mipango, pale DT, angalia pale manunuzi, utendaji kwa ujumla halmashauri. Sisi tupo tayari kufanya kazi. Wananchi hawa wamekaa hapo kwa sababu wanajua kwa nini wapate huduma. Fedha zipo. Tusaidie utatuzi wa hii miradi kukwama, lakini pia watendaji wafanye kazi ambao wanapaswa kufanya. Nakushukuru sana.
Tangu 2015 ni kweli. Kwa hiyo nina imani haya nitakayosema yatakuwa ni kweli.
Oh, hongera, karibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mbunge, Mkuu wa Wilaya na viongozi wote mliofika hapa. Kwanza kabisa nitoe shukrani kubwa sana kwa kututembelea wewe kwenye kituo hiki cha afya cha Magoma. Kituo hiki cha Magoma tulikianzisha wananchi wa kata hii, na mimi nilihangaika sana hiki kituo kuomba fedha kwa wadau mbalimbali mpaka tukafikisha kwenye linta. Kwa hiyo hakikuanza chini. Yaani serikali imeanzia tumefunga linta hili jengo. Kwa hiyo wananchi hapa tuliumia kweli kweli. Lakini kati ya watu wanaoumia kwenye kituo hiki ni mimi. Kwa sababu hela nyingi hata za ambazo ningetumia kwenye familia yangu nilizitumia hapa. Hao wananchi wote wanajua. Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kweli kabisa uharibifu wa fedha ya serikali zinatumika. Kabla hujatembelea majengo haya, tuingie kwenye store. Mastore yote yaone vifaa vilivyomo, kama vingenunuliwa vinavyohitajika kawaida, labda tungekuwa tunadaiwa jengo la mionzi. Vifaa vimejaa ndani, havina kazi ya kufanya, vimerundikana. Yaani nimetembelea mimi nikataka kulia. Kuna mandoo ya rangi humo ndani yamejazana. Kuna tiles za chini zimejazana. Natembelea majengo nakuta tiles ni kipande tu cha kumalizia. Ni aibu. Kitengo cha manunuzi, kitengo cha injinia wanaotathmini namna gani vitu vinunuliwe ni shida. Lazima tuseme ukweli. Kuficha ficha mambo hapa haiwezekani. Tunalealea mambo haya miaka hiyo yote tunaangalia. Au waliopo wageni wakisimamishwa hao utawaonea kwa sababu wamekuta vitu vyote hivyo vimeshakununuliwa vipi. Kwa hiyo leo kwa kuwa ni injinia amefika Tarime anakuta kitengo cha injinia kina shida, Ataubeba msalaba lakini si wake. Vitu vyote hivyo vimenunuliwa 2019. Na ndipo walipoanza serikali kujenga hapa, sio hiyo wanaisema. Kwa hiyo kuanzia hapo vifaa vimenunuliwa, saa nyingine hata marangi haya naye yasema ndoo ziko hapa za lita 20 20, 26, lakini zipo ndogo. Skating hizo ukiziona za kuweka pembeni utashangaa, chumba kimejaa skating za kuweka tu. Kwa hiyo hizo hela nilienda kukuta mbao tu kule juu zipo nyingi. Hii kazi gani? Uharibifu wa namna gani huu? Kwa hiyo tunaonekana matumizi mabaya ya fedha ya serikali, kumbe vitu vimekwisha nunuliwa vipo. Sababu ya kununua hivyo vitu, anaponunua mfuko mmoja wa sementi akaongeza 500, kwa hiyo ikiwa mingi ndio anapata fedha nyingi zaidi. Tusileane na nyinyi, wanawaharibia nyinyi, wanatuharibia sisi Chama cha Mapinduzi. Ukitaka kusimama usimame wima, uonyeshe. Kwa vitu vyote hivyo anavyovisema, vitu vingi viko store. Kama yuko hapo store, tufungulie store ya kwanza hapo. Tuangalie hapo, tuangalie hapo.
Tutapita huko mheshimiwa. Wote tutapita mpaka majengo yaliyobaki.
Sawa. Mimi naona tuendelee. Tukishaingia store mimi nitasema huko.
Sawa.